Nilipokuwa najaribu kujifunza kwa habari ya maarifa, kumbe maarifa ni kujua kitu fulani, ni kufahamu jambo fulani. Hayo ndio maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema maarifa ni kujua, ni kuelewa, ni kuwa na ufahamu wa kitu fulani. Hayo ndio maarifa. Haleluya. Sasa tunaposoma na kujifunza habari za maarifa, yanaweza kukutoa katika uangamivu. Maana nataka tujue maarifa ni nini. Kumbe maarifa ni ujuzi au ni utambuzi wa jambo fulani. Haleluya. Lakini mambo haya yanakwenda sambamba na vitu viwili vingine. Tuna kitu tunaita maarifa, lakini kuna kitu kinaitwa ufahamu na kuna kitu kinaitwa hekima. Hivi vitu vitatu vyote ukiviunganisha vinakusaidia wewe kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwamba lazima uwe na maarifa, halafu uwe na ufahamu, halafu uwe na hekima. Ukiangalia maneno haya ni kama yanafanana hivi, lakini ni maneno yanayotofautiana lakini yanayotegemeana. Kwamba neno moja haliwezi kufanya vizuri mpaka litegemee neno la pili na neno la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuelewa kitu haitoshi. Yaani unaweza ukaelewa kitu lakini haitoshi. Hata mlevi mmoja anaweza kusema ninamuelewa Mungu, ninampenda Mungu. Yaani anamuelewa Mungu ndio. Kwa hiyo kuelewa peke yake haitoshi, lazima pia uwe na ufahamu. Sasa tunapokwenda kwenye ufahamu ni nini? Tunasema ufahamu ni ule uwezo wa kutumia maarifa katika kufanya maamuzi. Hivyo naipata hoja yangu nayoifundisha hapa. Kwamba ufahamu ni nini? Ufahamu ni ule uwezo wa kutumia maarifa ulionayo katika kufanya nini? Uamuzi, kufanya maamuzi. Haleluya. Maarifa ni nini? Mwalimu anafundisha leo, inawezekana sio mwinjilisti sana, lakini ninachotaka hapa tuelewane vizuri. Kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na nimejikita pale pale kwenye kipengele A ambacho kinasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na wakati mwingine tunakosea, tunasema watu wangu wanaangamia. Haangamii tu mtu hivi hivi, haangamii. Huyu mtu anaangamizwa, lakini anaangamizwa na nini? Kwa kukosa maarifa. Kumbe maarifa ni nini? Nikasema maarifa ni ufahamu, ni uelewa wa jambo fulani, lakini kumbe huko ufahamu sasa ambao tumesema ufahamu ni ule uwezo wa kutumia maarifa katika kufanya maamuzi. Na nikasema iko hekima. Hekima ni nini? Tukasema hekima ni ule sasa ule ujuzi wa uwezo ule wa kutumia ule ufahamu, kwa maana kwamba unatumia maarifa na ufahamu, unafanya maamuzi sahihi. Tumeongeza kwa neno sahihi, unafanya maamuzi sahihi. Yaani kama ninafundisha darasani ningesema hivi, moto ni nini? Unaujua moto. Sawa mtumishi wa Mungu, kwamba huu ni moto unaunguza. Unauelewa huo ni moto, kwamba hata yule mtoto mdogo anaelewa huo ni nini? Ni moto. Ana maarifa juu ya moto, maana yake anaweza kupambanua kati ya moto na majivu, akapambanua kati ya moto na maji, anaelewa huo ni moto. Lakini ufahamu wake sasa unakwenda, je, anawezaje kuutumia moto huo? Anapokwenda kwenye matumizi ya moto, anajua za moto kumbe unaunguza. Na ndio maana unaweza kukuta watoto wanacheza huko mapolini, wakishikisha moto ukashika, wanakimbia. Manake wanaufahamu kwamba moto unaweza kutembea msituni ukaunguza na ukaharibu, na kama utaharibu lazima tutakamatwa, tutafanya nini? Wanaoufahamu kwa habari ya moto, wanauelewa moto na wanaufahamu juu ya moto. Lakini tunapoendelea mbele tunakuja tunaona kumbe hekima ni nini? Hekima sasa ni yale matumizi mazuri ya ufahamu, kwamba huu moto naweza nikachemsha maji ya kunywa, huu moto ninaweza nikachoma matofali. Manake umeutumia moto kwa hekima. Haleluya. Wakristo tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na maarifa ni nini? Ni haya ninayokuambia, maarifa ya kimungu. Lazima uwe na maarifa mapana kwa habari ya kimungu, kwamba unapoingia kwenye maandiko unaelewa kwamba je, ninamfahamu Mungu sawa sawa? Je, ninayo maarifa toshelezi? Je, maarifa haya ninayatumia vizuri? Uninyang'anye vyote uniachie Yesu, ninyang'anye vyote uniachie Yesu, uninyang'anye vyote. Katika ulimi, sawa, Mungu ameweka ndani ya ulimi nguvu.
Ambayo inahaisha na kuua. Hivi unaelewa hii kitu? Maana yake una maarifa hayo kwamba Mungu katika ulimi, yani ndani ya ulimi, mtu kwa ulimi anakiri hata kupata haki. Kwa hiyo wewe unaposema uninyang'anye vyote uniachie Yesu, vinaenda kweli, vinaenda.
Ndio.
Si umesema mwenyewe na umeambiwa katika ulimi iko nguvu ya kuhaisha na kuua. Kwa hiyo uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Yesu unakuwa naye kanisani uko vizuri, lakini uko hoe hae, choka mbaya.
Kweli kabisa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima uwe na maarifa toshelezi. Unapokwenda mbele za Mungu una maarifa. Haleluya. Tunajifunza hata kwa habari ya Yesu alipopandishwa pale nyikani, anajaribiwa, shetani anamfuata, anasema imeandikwa, wewe ukirusha tu chini malaika watatumwa, watakudaka, si ndio? Watakudaka wala hautaumia wala kujikwaa. Yesu kwa sababu ana maarifa hakutaka kuhangaika naye, akamwambia imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaielewa nguvu ya maarifa hiyo? Anasema wewe si ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kumbe hatuishi kwa mkate, lazima uwe na maarifa. Kwa hiyo unapomwendea Mungu una maarifa toshelezi. Unapokwenda kudai haki yako, unadai una maarifa toshelezi.
Ndio.
Oh, haleluya. Haleluya. Mtu kama hana maarifa toshelezi ndiye huyo anayekwenda kuota jua la saa 5 lenye homa. Yaani bora ungelala nyumbani ukasinzia ukaongeza maisha. Lakini kwa sababu huna maarifa toshelezi. Kwa hiyo maarifa haya ndio yanaharibu, na ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna vitu tunafanyiwa, kuna vitu tunatendewa kwa sababu hatuna maarifa na tunaangamia. Lakini tuko mahali hapa kujifunza, maana hapa ndipo kisima cha maarifa. Unapokuja kanisani, uko mstari mmoja unanibariki sana, unasema yani ukimwamini Yesu umepata kila kitu, umepata akili, umepata maarifa kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani unapokuja kanisani unakuja kupokea maarifa yanayokufanya uwe vizuri. Hivi unaelewa? Yaani wewe usingekuwa kanisani unakunywa gongo, si ajabu hata watu ungekuwa unawasalimia waitikii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, mimi napenda kuongea na marika yote, hata vijana naongea nao. Nilikuwa naongea na kijana mmoja pale Stella, ananiambia hivi, kuna kijana wanatumia wao lugha ya dogo. Dogo mmoja ugoro umemuua. Sawa? Ameoza ugoro unameza. Mimi naelewa hata wale wa Kikuru wa zamani wazee walikuwa wanaweka hapa hamezi. Yaani ule ugoro unakuwa tu hapa anavuta steam, wanasema vijana. Ana maarifa na hiki kitu. Sasa wewe unakula, unabuya, unabugia kwa sababu huna maarifa, na kinachotokea unaangamia, unaingia uangamivuni. Kwa hiyo watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikawa nasikia wako kina mama hapo watanielewa. Iko michango ile Wasukuma wanasema mayokagakukenda. Hapo zamani Wasubi nimewacha mbali. Unakuta anachukua ugoro anapakia huko anazuia michango, wakati ile ni sumu inakwenda kuharibu mlango wa uzazi, inatengeneza kansa ya uzazi kwa sababu tu umeweka vitu visivyokuwa mahala pake. Huna maarifa. Hivi unanielewa ninachokisema hapa? Unaelewa ninachokisema hapa? Tulipokuwa watoto ukikatwa na jembe unachukua mchanga unaweka pale kwa sababu huna maarifa. Lakini ukiwa na maarifa sasa hivi unajua kwenye udongo kuna tetanus. Siwezi kuweka hapo maana natengeneza gonjwa jingine. Kwa hiyo watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini maarifa sasa tunapata wapi? Tunayapata kanisani. Na ndio maana tuko hapa, nataka tujifunze, tukuelekeza ujue vizuri. Usijinenee mabaya, usijitamkie mabaya, maana katika ulimi iko nguvu ya uhai na mauti. Haleluya. Nishakataa mimi kusema nene ndio wachene. Samiati hii ni ngumu sana. Sisi kwetu ni wa hivyo hivyo. Manake umejikatia tamaa. Wewe ni unaumba tayari, unaposema wa hivyo hivyo tayari unajiumbia mwenyewe, maana umeambiwa katika ulimi iko nguvu ya kuumba. Kwa hiyo unaposema mimi ni wa hivi hivi, umejikatia tamaa. Lakini leo tunakupa maarifa kwamba kwenye ulimi chunga sana maneno unayosema, chunga sana maneno unayotamka, usijitamkie mabaya.
Kabisa kabisa kabisa.
Halafu mtu mmoja akaniambia hivi, usipende kumwambia kila mtu jambo lako.
Usimwambie kila mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anakusikiliza ili ajue wapi ambapo umekaa vizuri au vibaya, anapitia hapo hapo kukupeleka uangamivuni. Maana adui wa mtu ni yule wa karibu naye, yaani huyo anayedhani ndio mwema kwako ndio anakuvizia. Amekukalia usiku, amekukalia, amekandamiza kifua chako, amekutoa nje, amekuburuza, halafu asubuhi ndio mtu wa kwanza anakuja hodi, mmelalaje hapa? Na unaanza kusema na kichomi chomi hapa, sasa kumbe nilimuweza. Na kichomi chomi hapa, na nikikoa nasikia kama nani hivi, sauti inapotea, sema safi kabisa. Yaani hapa hii mimi ni wakufa sasa, kumbe ameshakubali muziki huyu, ni wakufa tu. Tayari unakwenda, lakini wewe unatakiwa mambo mengine uangalie unamwambia nani. Kwa hiyo usiseme seme kila kitu.
Amen.
Simama vizuri, mwambie Mungu wewe nakutegemea. Mwambie Mungu akufahamu wewe, maana ndiye anayekufahamu. Usimwambie mtu hawezi kukusaidia chochote. Mimi hata nikija nikajieleza kwako, najua jana nimelalia maembe na uji. Utakacho ujitahidi kuniambia pole mwinjilisti, jipe moyo tu, Mungu atakubariki. Imeishia hapo. Alafu ukitoka hapo unaenda kwa Jonas, anambia cheki mwinjilisti pale, anadunda jana amekula maembe huyo. Haina msaada wowote. Kwa hiyo unatulia mwenyewe. Chanzo cha maarifa kiko kwa kanisa. Meza vitu vingine mtu ashindwe kukuelewa. Thamani ya mtu iko katika kutokumwelewa. Yaani kama mtu humuelewi, thamani yake inaongezeka.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa na mtu mmoja kwamba ukishuka tu katulia hivi wanaanza kuangalia. Huyu aka kasuti kake hivi ni usalama wa taifa au ni nani? Hivi huyu anafanya TRA huyu? Hivi yaani wanaanza kuhangaika wao. Lakini ukifika tu hii, yani nakwambia mwaka jana nilikuwa nimelima mpunga, nimetoa debe nne, yani mambo ni magumu kweli, sijui na mwaka kesho. Kumbe huyu mpunga tu huyu. Na kila kitu hapo. Unaweza kujikuta unapata kiti cha mbele kwa sababu umetulia. Tulia kwa Yesu akupe maarifa. Usizungumze zungumze tu mambo yako. Tulia, Mungu akusaidie. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni nini? Nimesema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana inawezekana kabisa adui unayemwambia, huyo unayefikiri anakusaidia ndiye adui yako, anaangalia mpango wake, unaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Wanatumana, tumeshaloga mtoto wake, tumeshapeleka. Sasa hebu nenda ukacheka ukaangalia ile jamaa lina malengo gani hili. Anakuwa hii pole, yani hawa watu sio watu kabisa. Yani watu wana roho mbaya hawa. Yani kweli hata hawajakuhurumia kabisa. Kwa sasa hapa huko najipangaje? Mimi sasa nitafanyaje? Tu nimemwachia Mungu. Alishamwachia Mungu huyo, tumemaliza. Wewe usitoe mambo yako, tulia, umsumbue. Hivi unanielewa ninachokisema hapa? Unaelewa ninachokisema hapa? Usitoe mambo yako, maana kumcha nakupa arifa la kwanza hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ni Hosea inasema, wala huko chini sishuki, mimi nakomea pale pale kwenye maarifa. Nazungumza kwa habari ya nini? Ya maarifa. Msomaji, hebu soma Mwanzo hapo. Soma Mwanzo, soma kitabu cha Mwanzo hapo sura ya 22 mstari wa 17. Hebu nisomee Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17 unasemaje?
Mwanzo 22 mstari wa 17.
Yes.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango zako.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Wangapi wanamiliki? Yesu sasa anasema katika kubariki nitakubariki. Wangapi wana baraka hizo? Kwa Yesu ni mwongo? Biblia inadanganya. Katika kubariki tamani nitakubariki. Sasa tunaulizana sasa, baraka unazo? Usinijibu mimi, baki na siri yako mwenyewe. Angalia hayo matabu na matatizo ambayo yamengojeana hapa na kusubiri, lakini Biblia inasema nitakubariki. Sasa Mungu ni muongo aseme uongo? Manake baraka zipo, lakini kuna namna ambavyo Maarifa yamekosekana. Maarifa yamekosekana. Na kama maarifa yakikosekana, baraka zipo tu zenyewe zimetulia, lakini kuna namna ambavyo unazitafuta, unakwenda kinyume na utaratibu. Lakini Mungu anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Tena utamiliki malango ya adui zako. Yaani maadui wakikuona watetemeke. Haleluya. Unajua habari za kukaa tunawasifu kimficho. Eti yani wachawi, yani ni kama tunawasifu kimficho. Yaani hawa ni mbweha tu. Yaani wala hawana chochote. Yaani unaachana nao. Maana unapozidi kuwapongeza pongeza, yani kama unawaaminisha aminisha hivi. Sisi tunasema hawa wakijichanganya wapigwe, maana hawana cha kutufanya. Maana tutamiliki malango yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Eti gundi natua tunaanza kuogopa, unabadilisha na nje. Unahama na poroti, unahama na yani unahama na shamba, unahama na kiwanja. Unamkimbia mtu. Tumeambiwa tutamiliki, yani wao ndio wanatakiwa wapate hofu. Wakikuona wewe wapate hofu. Lakini hiyo hofu wanaipataje? Ni mpaka ukae vizuri na Mungu wako na uwe na maarifa. Haleluya. Akikutamkia nitakuua, nawe na mimi nakuua kiroho. Tena wewe nikimwambia baba yangu anakushukia, ninakufyeka. Na naomba nikwambie, unaposema imekuwa, maana Biblia inasema kwa ulimi tunaumba. Sasa unakuta mtu anaogopa ogopa tu. Mzee mmoja nikakuta amehamisha mpaka kwenye shamba langu. Yaani kama hatua tano. Eti walishamuogopa kule kwamba eti aulizao. Nikamwambia wewe mzee njoo, hii katani ilikuwa hapa. Amechukua lizima lizima, eti usimuulize huyo mzee ni hatari sana. Hakuna cha uhatari, ni bora nifie kwenye mali yangu. Ninachosema hii katani irudi. Haleluya. Wewe kama unaona nini huko? Tunaye Mungu anatuficha ndani yetu, lakini kwa sababu tumekosa maarifa, inafika mahali Biblia inasema hata anaweza akawa ni mtoto mwenye mali lakini akateswa na mtumwa. Manake inawezekana kibarua akakusumbua wewe mtoto wa mmiliki. Hivi unaelewa hiki mama Zue? Yaani mlemelezi anakuja anaanza yaani msichana wa ndani anakuja anamiliki pale kwako, anakuwa anakuelekeza. Unaona inaingia akilini kweli? Ninakufuta kazi siku hiyo hiyo na utumishi. Haleluya. Yaani ni siku hiyo biashara inaishia hapo, kwa sababu ninafahamu, nina maarifa juu ya mambo haya. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tunamcha Bwana na Bwana anatupa hekima namna ya kuenenda. Tunakuwa na ufahamu, tunakuwa na maarifa, lakini tunao ujuzi wa kupeleka mambo yetu vizuri. Mungu ameahidi kutubarikia. Kwa nini hatupati? Usinijibu ya zao. Naomba niko darasani nafundisha. Tena hiyo usiirushe kule dunia. Hawezi kuomba kuwa positive, anaomba kuwa kinyume, kwamba anakuombea njaa urudi ufanane naye.
Mbaya sana hiyo kwa kweli.
Hivi unaelewa hiki kitu tunachokisema? Mungu akasema maombi yako yamejibiwa, naomba nimlete huyu mtu. Kweli akamporomoa mtu pa akamleta, wakalingana, wakaanza kugonga mawe pamoja. Maskini huyo anafurahia kwamba yeye akome, tunasema kitu cha ziada ndani yake, pamoja na kuishiwa, alirudi wakaanza kugonga mawe pamoja. Tripu moja ya kwanza. Walipogonga tripu ya kwanza ile wakauza. Walipouza wakagawana sawa. Walivyogawana sawa, yeye huyu ambaye amezoea kula akala zote akamaliza. Halafu huyu ambaye alikuwa ni tajiri na ameporomoka amekuwa maskini, akachukua kile kidogo walichogawana, akaona hii kazi ni ngumu, akaenda akaongeza mtu mwingine, twende unisaidie kugonga mawe. Kwa hiyo hapo wagonga mawe wamekuwa wangapi? Wawili. Yeye yuko peke yake. Kwa hiyo huyu kama atapiga tripu moja, huyu tayari amepiga tripu ngapi? Mbili. Walivyoenda wakauza tripu mbili, akaenda kwenye nne. Walivyotoka kwenye nne anaenda kwenye 10. Walivyotoka kwenye 10 kwenye 100. Hajarudi kuwa tajiri tena. Hajarudi kuwa tajiri tena. Kilichomrudisha ni nini? Kilichomrudisha ni maarifa. Kwa hiyo kichwa kwanza, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haijalishi unaonekana dhaifu leo, lakini kama uko vizuri kwa maarifa, Mungu lazima akuhamishe kwenda sehemu nyingine. Cha msingi mtafute maarifa ya kimungu ili Mungu akusaidie kukubadilisha. Usijikatie tamaa. Haijalishi unapitia changamoto gani, wewe mwambie tu Mungu, fungua kichwa changu, maana umesema kukucha wewe ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Amen.
Maarifa sahihi tunayapata wapi? Maarifa sahihi tunayapata kanisani. Haleluya, haleluya, haleluya. Barikiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ukiwa na maarifa umetatua. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ubarikiwe sana. Kwa kukosa nini? Maarifa. Kila siku
Neno la Mungu linasema, aonaye hekima
yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
na mtu yule apataye ufahamu.
Tulia hapo hapo. Nimesema kuna hekima na nini?
Ufahamu.
Na ufahamu. Kwa hiyo tunapata maarifa yanayotupeleka kwenye nini? Kwenye ufahamu. Tunapofundisha hapa kwamba pengine shida darasa hili ni gumu sana. Yaani ukikosea tu kidogo anasema anajidaidai, si ndio? Lakini kwa sababu tunafundisha, acha tu niseme, Mungu anisaidie kusema. Kwa mfano, kila siku tunazungumza hapa kuku zinalipa, si ndio? Kuku zinafanya nini? Zinalipa. Na ukija kweli kwa mwinjilisti pale unakuta banda la kuku, si ndio? Anafuga kuku, si ndio? Sasa kama anafuga kuku na unaona anaendelea, si ndio? Anatafuta chakula analisha. Halafu mwisho wa siku unaona mambo yanaenda vizuri. Unabadilisha sasa na kusema huyo ni free, anaza maelekezo, si ndio?
Freemason.
Kumbe nilitumia maarifa kutafuta, si ndio? Yaani hata wewe unaweza, inawezekana kabisa, kwa sababu una eneo kubwa. Na hivi vitu tunazungumza sisi ukoo wa Yesu. Maana yake mwingine akija anamwambia niko busy kwanza. Hivi mwalimu mnafugaje hapa? Hivi zikiugua katili unatibu? Nasubiri kwanza, bado niko busy. Lakini hapa tunatoa bure kwa sababu ni ukoo wa nani? Ukoo wa Yesu, ili kusudi tupate maarifa tubadilike. Hivi unaelewa kwenye kuku unaweza ukapata milioni 10. Unakubali? Unaweza ukapata milioni 10 eti. Alafu kuna mtu hapa anasema 50,000 kwake ni ndoto. Halafu yuko Church of God kikoma koma. Si ndio? Yaani yuko mtu hapa. Alafu sisi tuko tunauza maarifa hapa. Alafu mtu anasema kupata 20,000 haiwezekani, si ndio? Anasema uninyang'anye vyote umwachie nani? Yesu. Sawa, tutamwambia Mungu kwa sababu katika kinywa panaumba. Na tutamuuliza mtumishi hapa, Mungu, mtumishi atawaambia mpokee Yesu na umuhifadhi, na Yesu atakuwepo na mbinguni utaenda, utaenda kabisa, sina mashaka na hilo. Mbinguni utaenda, lakini huku duniani cha moto utakiona. Maana hata kaharufu ka pilau nako kana ladha yake eti. Kakitunguu kana kikasikia kanageuzwa kana ladha yake eti. Sasa hivyo vitu ujitenge navyo, wewe uwe tayari tu uchukue zile imani za zamani, uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Watavichukua na Yesu utabaki naye na mbinguni utaenda, lakini cha moto
Utakiona.
watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Na hapa sisi tuko tunakupa maarifa. Haleluya. Kwa hiyo inasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Tunakupa ufahamu sasa namna ya kupambana. Hivi wewe hebu jiulize, kama baba yetu ana hawa watoto wote, hawa ni watoto wake, si ndio? Lakini ukienda Jumamosi unamkuta mle anapambana na madumu na masufuria na mabakuli na vikombe na vijiko, si ndio? Halafu wewe unatulia nyumbani kabisa, una relax kwamba mimi nasubiri kwenda mbinguni.
Hapo sasa.
Unatamani kwenda mbinguni. Sawa, muombe Mungu akupeleke kesho, lakini mimi naamini bado bado kwanza Mungu anisogeze, bado bado kwanza. Mbinguni napataka, lakini sitaki kwenda kesho wala kesho kutwa. Bado bado kwanza nifaidi haya mambo yaende, kwa sababu hapa duniani bado ninaishi. Mbinguni napapenda sana na naomba Mungu anisaidie nifike mbinguni, lakini bado bado kwanza. Unaelewa mambo? Usiseme mwinjilisti hataki kwenda mbinguni. Napataka. Na ninaomba kweli kila siku, lakini kwa sasa hivi hapana, tuvute vute kwanza. Tuvute vute kwanza. Sawa? Sawa. Sasa kama na wewe una mawazo kama ya kwangu ya kuvuta vuta kwanza, lazima upate maarifa ya kiroho, lakini maarifa ya kimwili, maana tumeuvaa mwili na ukimcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu atakupa ufahamu na ni lazima utoke, maana ametuahidia hapa kwamba tutamiliki malango ya adui, adui zetu wasitutishe, maana tumembeba Yesu. Na kama tuko ndani ya Yesu, maana yake tunaweza kuendelea. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Mbinguni tunakwenda, lakini lazima twende. Hata Waisraeli wakasema hatuachi hata kwato, dhahabu na mifugo yetu tunaondoka nayo. Kwa hiyo ni lazima ujipange kwenda vizuri, lakini lazima ufanye kazi. Pokea maarifa ya kazi haya, pokea ufahamu wa kazi hizi, halafu uanze kufanya kazi kwa hekima, kwa maarifa, ili usonge mbele. Amina.
Tunafundishana kila siku hapa eti wewe ununue kwa mpendwa. Sasa wewe kama kitumbua kinafanana na shindano ya zamani, halafu eti Bwana Yesu asifiwe. Nitapiga tu Bwana Yesu asifiwe, halafu najifanya kama na ratiba zingine. Kweli kabisa nikisha kutega mgongo nitaenda kwenye kitumbua cha raundi, maana kimetengenezwa vizuri. Haleluya. Lazima tutumie maarifa. Haleluya. Yaani una ofisi, unakuwa kwenye ofisi umevimba kama koboko. Yaani hata ile karibu tu ya kwanza kama hutaki. Karibu mteja. Na kuna mwingine anakuuliza unataka nini? Yaani ana maarifa na kile anachokifanya, halafu unanitisha na Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yaingie ndani ya kimungu ya kusaidia kuhama sehemu moja kwenda sehemu
Kwa lugha nzuri nzuri kidogo tuenjoy. Sasa
Anasema utumie na karuka kazuri kazuri ili uende. Nauza mchele umevaa sura gaidi. Wanasema shikamoo kaka jambazi. Na mimi sio jambazi, nauza mchele. Yaani mtu utakuja kununua mpaka ajipange kwamba hapa nitauziwa au usiuziwi. Alafu nakuja kulalamika hapa. Pokea maarifa na ufahamu wa kazi hizo, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na mimi nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuwa na maarifa juu ya kile unachokifanya. Lakini pamoja na maarifa hayo, kamdomo. Kamdomo. Kamdomo mama, punguza kamdomo baba. Punguza, watu wanakupimia tu hapo. Haleluya. Kusema bwana niko nakusanya kusanya hela zangu niziweke M-Pesa hapo. Zikishafika tu Jumatano ninaenda. Huyo huyo anasema bwana Jumatano atasafiri kwenye mchomoko. Mwaini pale Lwekubo pale hukatizi. Alafu nakuja hapa nimejaribiwa na shetani, mtaji wangu umeenda. Yaani anakujaribu wewe. Ayubu alijaribiwa, alikuwa na fedha nyingi. Sasa wewe unajaribiwa una nini? Hivi unaelewa hii kitu? Mungu anaposema hivi, mwenye nacho ataongezewa na asiye nacho atanyang'anywa. Sasa hebu angalia hayo maandiko hapo. Unajua unaweza kufikiri kwamba wamekosea. Yaani mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Sasa sina, unaninyang'anya nini? Hivi unaelewa hapo? Asiye nacho atanyang'anywa hata kile anachofikiri anacho, si ndio? Sasa sina, unaninyang'anya nini? Yesu pale alikuwa amezungumza fasaha wala hajakosea Kiswahili. Alikuwa yuko vizuri kabisa. Wewe unayefikiri kwamba huna, atanyang'anya maarifa. Kama ulikuwa unakaa kwenye kiti cha plastiki, anakurudisha chini kabisa kwenye kigoda cha misumari na mabanzi, kwa sababu ndiko ambako umetamani wewe kuwa. Ndipo maandiko yanaposema. Manake kama ulikuwa nacho hata kujikimu tu wewe, anakuongezea na mizigo mingine ya homa, malaria, kikohozi na nini, vyote vinarundikana ndani kwa shakoo, zinarundikana pale, zinapitia na kile ulichokuwa umefikiri kwamba umetunza akiba na chenyewe kinaenda, kwa sababu umekosa maarifa ya kuchemsha maji, umekosa maarifa ya kula vizuri. Yaani mtu anajibana, unajibana mpaka kwenye hivyo, unaelewa hapa? Yaani kuna watu wa baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata fursa ya kula, kula. Kula kabisa, yani unakula kabisa. Maana baba hana urithi. Na mama zetu kama mnavyojua, anakuambia wewe ukifa hao watoto utaniachia, utaniacha wapi? Yaani anajua utatangulia tu wewe. Yeye atabaki na watoto. Hawezi kusema mimi nikifa nitakuachia wapi. Kwa hiyo baba ukipata neema kula kabisa, kwa sababu wao hata kwenye fahamu zao wanajua tunatangulia. Hii kiwanja hapa kuuza, ukifa huu uniache mimi niko nahangaika na watoto. Sasa unakuta mtu anajinyima mpaka chakula, anajinyima mpaka hata kula, hawezi kula vizuri. Kula vizuri, akili ifanye kazi, maarifa yakae vizuri, ili upate akili ya kutafuta na kupata. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa mchungaji mmoja. Huwa sipendi sana kutoa sana. Kuna namna ambavyo unatusaidia. Yaani tunajifunza vitu vikubwa mno. Sema tu basi, wanasema nabii akubariki nyumbani, lakini kuna vitu vikubwa sana. Juzi pastor anafundisha hapa, anasema wewe kuna maombi ya kichungaji na maombi ya kishirika. Mchungaji mmoja akaenda tatu kavu. Tatu kavu. Hakuna maji, hakuna chakula, yuko mlimani, akaomba, akaomba siku tatu kavu. Alipozimaliza zile tatu kavu, anashuka mlimani. Shetani ni mdanganyifu sana. Wakati anashuka mlimani kutoka kwenye maombi, akakutana na mti wa maembe machanga. Maembe machanga. Sasa kwa sababu hana maarifa kwamba kwenye maembe machanga kuna asidi mle ndani, Kuna asidi mle ndani ya maembe machanga, akajifanya nini mama mjamzito, akayatandika wakati ametoka mlimani kwenye maombi. Jioni walitandika makapeti. Unaiona nguvu ya maarifa? Unaiona nguvu ya maarifa? Kwa hiyo huwezi kufakamia tu kitu kwa sababu kuna siku tatu hujala alafu unakula maembe mabichi. Lazima yakakatekate utumbo wote, yaharibu. Ni kwa sababu gani? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yatafute maarifa kanisani. Unapoelekezwa shika hiki kikusaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wala hatujidai, hatujivuni, tunakusaidia, tunajifunza wote kwa pamoja, yanatusaidia. Mimi nisingekuwa na mashine ya mchele kama pastor asingefundisha hapo. Na sikuwa nafundisha, hata hela sikuwa nayo. Lakini hivyo koma, yani washirika kabisa, kanisa zima, hata mwenye mashine hamna, msumari huo kaniingia. Kaa na familia. Sasa unasemaje hii Jamhuri ya Muungano wa Magese? Tukae pale. Piga jamhuri yetu pale, sema tunakomaa. Lakini maarifa yale niyapata wapi? Ndani ya kanisa. Na ndio maana nikasema hapa kikomakoma hatutoki. Yaani kama unafikiri kwamba kuna namna unaweza ukanichanganya, kuna namna fulani unaweza ukaniingia matatizoni, yaani ukanijaribu eti nihame hapa, hatutoki. Yaani tungetoka zamani, sio kesho wala leo, kwa sababu tupo leo, tunaendelea, hatubanduki ngo. Yaani mtu akija kukuambia sasa hivi, oh, mara pameendaje, kanisa limekosa upako, mara sijui nini, mwambie huo uliomo unanitosha, kuhama sihami. Haleluya. Sasa mtu mmoja anaenda kwa mtu anamwambia usihamie mle, mle mnamo upako. Wewe nenda kanisa fulani fulani, akamuelekeza mle usihamie kabisa. Alafu yeye yuko humu kanisani, tunasali naye mpaka leo na kesho tunasali naye, lakini anamwambia yule asije humu. Msiwe kama watoto wachanga. Sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo mshirika uliyemkatilia asije humu. Ikitokea ikawa kinyume na mapenzi ya Mungu, utadaiwa damu yake, maana ulipaswa wewe pambiza. Sawa? Pambiza. Kama ni babaya sasa si ndio uondoke. Mbona wewe umo? Yaani ni zile salamu za Kisukuma za walima ngoma Kisukuma. Ukikuta wanalima kuna ugali mkubwa pale, utaona anakuambia karibu, karibu, karibu. Unaona sasa wewe utasikia sauti ya karibu, lakini mkono unakuambia karibu. Unaona? Karibu. Sawa? Yaani wewe usipokuwa makini huwezi kuelewa kama wanakufukuza. Wako wanakula pale. Pole na kazi, kazi nzuri zinaendelea. Tuko tunakula, karibu, karibu. Wewe unafikiri unaitwa, kumbe unaambiwa nenda hapa wewe. Ukija kula hapa lazima ulime. Kwa sababu hiki ni cha walimaji. Wewe haujashika jembe. Kwa hiyo tuwaambie watu waje kwa Yesu. Tusiwaambie watu pamba ngoma unapambia kwako. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa sasa nimekuambia yako hapa. Wewe njoo tulie hapa tujifunze pamoja. Mbinguni tutaenda na duniani tutatawala, kwa sababu anasema Mungu ametupa kumiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu ni kama unakimbia, lakini Mungu ni mwema sana. Kwa nini hatumiliki? Kwa nini hatumiliki? Nisomee kitabu cha mwisho kama itawezekana, nitaangalia saa yangu hapa. Hebu soma Amosi 1:9. Amosi 1:9 inasemaje? Amosi 1:9 inasemaje? Sawa. Amosi 9, Amosi 1:9 inasemaje?
Amosi 1 mstari wa 9.
Naam.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Tiro.
Haya ndiyo asemayo Bwana. Kwa jaenda hiyo. Yeremia 1:10 linasema, angalia, nimekuweka leo wewe sasa, nimekuweka leo, unajisema mwenyewe, nimekuweka leo.
Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo, angalia, nimekuweka leo
Angalia, nimekuweka leo Magese juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kuna mtihani hapo. Yaani Mungu amekuweka wewe juu ya mataifa ili kung'oa. Jamani, wangapi washalima mihogo humu? Waliowahi kulima mihogo? Wote, si ndio? Niambie kung'oa mhogo ambao una mihogo kama 10 kule chini. Unang'oaje? Yaani una mamizizi kama 10 hivi.
Navyojua mimi kwanza mti ule wa muhogo lazima ukate kidogo upungue, sawa? Halafu unakanyaga vizuri kwa kisigino, si ndio? Halafu unavuta pumzi, unakamata lile, unajikunjua sasa, si ndio? Kung'oa falme sio rahisi rahisi tu. Kama unang'oa kakaranga, ninang'oa, ninang'oa. Wewe. Kung'oa ni issue. Ili kung'oa, sawa, na kubomoa, hatubomoi hivi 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 hivi, halianguki hivi. Yaani kubomoa hapa ni kupiga kweli kweli. Yaani unaposema kubomoa ni kutumia nguvu ya ziada kubomoa. Kitu ambacho kimejengwa lazima utumie nguvu ya ziada kufanya nini? Kubomoa. Yaani nashindwa sijui nifafanueje hapa ili uelewe kwamba hujapewa kazi ya lele mama hapa, na mtumishi wa Mungu alifundisha akasema kila kazi itapimwa. Yaani hauwezi kupimwa kwa kazi dhaifu dhaifu. Ili kung'oa, kubomoa, si ndio? Na kufanya na kuharibu. Huwezi kuharibu kazi ya mtu kirahisi rahisi. Yaani unaposema ninaharibu madhabahu za kichawi, naharibu madhabahu za kichawi, alafu kitoka hapa tena unaenda Kaugoro unapiga, sawa? Kabia unapiga, alafu kirudi ninaharibu madhabahu za kichawi. Hivyo unayajua yale majamaa? Au majamaa unaelewa, unayajua, unayasikia? Yale majamaa sio ya mchezo. Kwa hiyo ili kuharibu lazima uwe vizuri. Unapoingia kuharibu mahala ujiweke vizuri. Ninaharibu madhabahu za kichawi, unakuwa uko vizuri. Niliwahi kushuhudia Rulembela hapo miaka ya nyuma sana. Kuna bwana mmoja alikuwa wale wanaouzaga madawa yale, madawa ya wanatembea na magari, wanaweka madawa wanauza. Si ndio? Wanauza pale na maspika spika wanatangaza zile dawa. Akaja bwana mmoja, hamna kitu nyinyi mnatudanganya tu nyinyi. Kwani mna nini nyinyi? Hayo si makopo tu. Ni jamani, kwa macho yangu sio kusimuliwa. Nilimwambia unasemaje? Hem njoo. Akajichanganya akaenda. Alipofika pale nilimgusa tu hivi kidogo, halafu likawasha redio. Nilivyowasha ile redio alianza kucheza Bongo Mani. Sawa? Alafu likazima. Nilivyozima anaendelea tu kucheza. Yaani nimezima anacheza tu. Sawa? Alicheza. Hivi unajua kucheza mpaka jasho linakutoka. Sawa? Anacheza hatua ya mwisho kabisa sasa. Watu wanaanza bana muhurumie bana, sio vizuri hivyo, nini na nini. Akaguswa tena ndio fahamu zikaja. Ameshatepeta. Kwa hiyo unapobipu hizi issue usiende kizembezembe. Unapokwenda kuharibu kazi ya mtu lazima ujipange. Unaposema ninaharibu, wewe umesimama sawa sawa. Sasa umewekwa wewe leo ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuua. Hivyo wewe mwinjilisti, unajua hata kuua kuku tu jogoo lilokaa vizuri ni mtihani. Mpaka ukanyage, sio? Jogoo tu kulichinja kuliua mpaka ukanyage kichwa na mabawa unakanyaga vizuri. Na kama una kilo ngapi zile kilo hazipimiki kwenye mzani, unaweza kushangaa kukuta umedondoka. Ah, basi kwenye kuku tutoke, twende kwenye mbuzi. Kuiua mbuzi ni kazi rahisi. Wakupe tu mtihani hata uue hiyo mbuzi bila kisu. Kwa hiyo tunaposema kuua, maana yake unatakiwa kutumia nguvu za ziada. Sasa hiyo kazi umepewa wewe na mimi kwamba lazima tuende tung'oe mahala. Hatung'oi kirahisi rahisi, lazima tujiweke vizuri. Tunaposema tunaua falme za giza, lazima tuende vizuri vizuri, lakini tukishamaliza kuua tunajenga, si ndio? Halafu tunapanda upya, tunapanda uzima, sawa? Wamenuiza mambo huko mengi. Nisomee hiyo Amosi tumalizie. Mistari iko mingi sana lakini kwa sababu ya muda acha tuishie hapo tu kwa somo. Hebu soma hiyo Amosi niwaambie jambo moja zuri hapa.
Amosi 1 mstari wa 9.
Inasemaje?
Haya ndiyo asemayo Bwana,
Haya ndiyo asemayo Bwana.
kwa makosa matatu ya Tiro, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate.
Kwa makosa matatu ya Tiro, naam manne. Mungu mwenyewe anasema sitaizuia adhabu yake ifanye nini?
Isimpate.
Isimpate.
Kwa sababu wameitia kabila nzima
Kwa sababu wameitia kabila. Tunaposema kabila ni kama kabila la Wasubi, kabila la Wasukuma, kabila la Waha, kabila nzima.
katika mikono ya Edomu,
Katika mikono ya Edomu, wala
wala hawakulikumbuka agano
hawakulikumbuka agano la udugu.
la udugu.
Tunajifunza nini hapo? Unaweza kujiona wewe uko salama leo, lakini acha nikwambie hivi, Mungu anasema hapa hatazuilia. Edomu maana yake ni ufalme wa giza huo, si ndio? Sasa hawa watu ambao waliungamanishwa kama ambavyo mimi na wewe tumeungamanishwa, pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Inawezekana kabla hujampokea Yesu kuna mambo ambayo familia iliingia na dini, iliweka makubaliano.
Upako wa kutosha. Lakini aliposema anajenga nyumba ya kuishi, tulishuhudiwa hapa, aliijenga, ilishindikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wake waliweka nadhiri kwamba tufanye mengine yote, lakini kujenga nyumba ya kuishi hapana. Wewe una uhakika gani? Imesema nitawapatiliza Bwana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Manake kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ni wewe. Huyo wa kwanza unamfahamu aliingia maagano gani? Unafahamu alikubaliana nini? Inawezekana alicheza mabundungure, inawezekana alitambika, inawezekana aliweka maagano ambayo wewe pengine hata historia tu huna. Lakini Mungu anasema hata zuilia hilo lisikupate, kwa sababu yule mtu aliyeweka agano hakukumbuka mahusiano ya undugu, hakujua kwamba hii ninachokifanya leo kitaenda mpaka kwa kizazi cha nne cha watoto wangu. Kwa hiyo uliingizwa katika madhabahu hizo bila wewe kujua, au pengine kwa kujua. Hivi unaelewa kinachokisema? Kwamba usijione uko salama unapoingia kwenye kubomoa na kuvunja, ujue huko nyuma kulikuwa na changamoto. Nilikuwa kwenye mahala fulani kwenye msiba nikashuhudia mtu anasema, alikuwa anashuhudia kwamba kuna mti tena ni huku huku Biharamulo. Bibi mmoja anamwambia hivi, yaani vijana wa siku hizi mmepitwa na utamu kabisa. Yaani siku hizi nyinyi mambo yenu, si mmekosa, mmepungukiwa na utamu. Sisi miaka ya nyuma hapo kwenye huo mti huo tulikuwa tunaenda hapo, hata kama mvua zinanyesha tunacheza hapo. Yaani kwenye mvua tunacheza hapo. Sayansi yetu ilikuwa inaturuhusu kucheza hapo. Sasa nyinyi mmepungukiwa na hivi vitu, hamvijui jui. Yaani nyinyi hamna raha kabisa. Anashuhudia sasa wewe kucheza juu ya mti mvua inanyesha na mvua haikunyeshei ni kazi rahisi. Kuna maagano mazito pale yalifanyika. Kwa inawezekana na wewe umeingia kwenye maagano hayo. Uliingia pengine huko huko babu yako wa babu ya ngapi? Hayo ndio yanakuandama, na Biblia inaniambia hapa Mungu hata yazuilia hayo, maana wale waliingia mkataba, walisaini mkataba, na hiyo ndio nguvu ya mkataba. Mkataba hauvunjwi kirahisi. Unaangaliaga ngumi? Uangaliaje? Huyu anaenda mbinguni kesho. Mimi huwa naangalia. Niliangalia juzi kuna bondia mmoja mkataba huo kupitia babu zako huko, mkataba lazima ufuate. Unanielewa hapo? Uko salama wewe? Halafu uko salama? Au ndio ulikuwa unavunja kirahisi rahisi, tunavunja. Kuna mababu wana vyungu vinatokota eti. Kuna watu wana hirizi zinapumua. Halafu huyo ndio alikuwa babu yako. Kuna watu halafu huyo ndio anasema eti nimejitenga na ukoo huo, nimejitenga. Kirahisi hivyo, kirahisi hivyo. Mungu anasema hawezi kuzuilia hiyo kitu. Na ndio maana kuna watu hapa pengine hata wanaitwa wachawi, lakini hata kuroga hajawahi. Lakini kwa sababu ya lile agano, yani unapoangalia kwenye darubini zake wanaona ule mtiririko ule kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Wanaangalia maana wameona kule ni laana ambayo inakufuata kizazi kwa kizazi. Wasukuma tunasema watu rahisi ulatulwa. Yaani ukipiga baba yako lazima na wewe upigwe. Ni vitu ambavyo vinafuata. Kama ulipiga babako ukakunja ngumi kabisa hivi mshua na kudunda, ukamdunda mshua, na wewe utadundwa tu. Maana hiyo ni generation, ni chain ambayo haikwepeki. Kwa hiyo kama wazazi wako waliingia kwenye changamoto hizo, hauko salama. Ni lazima tuje hapa tukatae, tung'oe kwa nguvu, tuvunje kwa nguvu, tuharibu kwa nguvu, tuue kwa nguvu, sio lele mama. Haleluya. Wangapi washachanjwa chale hapa? Sasa tulichanjwa tu afu tukatokako. Tulishatoka, nyosha tu mkono ambao ulichanjwa chale, tusalimiane tu. Sasa kama ulichanjwa chale, kwenye ule mkataba wa hizo chale ulishauvunja? Ulishauvunja? Bado unao. Hujawahi kuvunja ule, maana haijulikani pale kwenye chale mlikubaliana nini. Na maandiko yanasema tusichanjwe chale kwenye miili yetu, na hizi chale wanachanjwa kwa mambo ya wafu. Maana unaungamanishwa na wafu. Yaani kama umechanjwa chale aina yoyote, wewe umeungamanishwa na wafu. Ndio Biblia inavyoniambia. Sasa unakuta mganga amejipimia, tulitopa zijipya, piga kifuani, piga mgongoni, anarudi usoni, tandika hapa. Unyakwambia ukana bwana, tandika miguuni hapo, uko piga. Leta dawa nyeupe nyeusi, changanya hapa, sema hapa bado kama moja nani, kunguta nyingine ya mbele hapa. Yaani Lakini bado hujawahi kuzifuta. Zipo zimekung'ang'ania, maana huo ni mkataba. Umesaini mkataba ambao hauvunjiki kirahisi. Ni lazima uje hapa ung'oe mkataba huo. Mwambie Yesu, ninavunja mkataba huu, ninauharibu mkataba huu, ninasambaratisha mkataba huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chale oye. Kama una machale hayo leo inatakiwa uje ugaragare hapa. Kama una machale uje hapa uvunje. Msomaji, samahani, muda unaenda, lakini hebu nisomee tu mstari wasije kusema kwamba haya anayasema tu huyu kwa sababu anayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Niruke tu hapa nikimbie kitabu cha, angalie hapa. Hebu nisomee nani Mambo ya Walawi 19:28. Uone hapo. Mambo ya Walawi 19:28 nasemaje? 18:28 nasemaje hapo chap chap? 19:28.
Mambo ya Walawi 19:28.
28.
Neno la Mungu linasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
Ndiyo. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala
wala msiandike alama miilini mwenu.
vijana we piga tattoo, unasema mimi namchora nani hapa? Chola nani, unabandika, unakuta mtu amejichola vya kutosha. Si hii ni ina tu, hii ni ina tu, unabandika umejichola chola. Sema usichole mchoro aina yote, maana unaingia kwenye mkataba, unaweka mkataba huo, unapiga chale na wafu. Ndio maana utasikia roho ya babu yako inataka jina, sijui roho ya babu inachomoka. Uliingia mkataba mwenyewe pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini leo tunatakiwa kuivunja mikataba hiyo. Lakini tunaivunjaje? Ni kwa maarifa. Ni kwa maarifa haya tunayoyapata. Maana pengine ulikuwa umekaa tu haujui kwamba nilishafungwa na mkataba. Na ndio maana utajikuta unaota mandoto ambayo hayaeleweki. Yaani wewe mwanamke wa miaka 60 bado unaota unasoma darasa la 7 eti na rafiki zako unafanya mtihani. Umekomaa kabisa na mtihani huko unajibu maswali ya kuchagua. Haleluya. Alafu unasema huko salama. Ni kwa sababu umefunga mikataba hiyo. Mababu kule, idara hiyo ya mizimu inakufuatilia. Idara hiyo ya mizimu inakufuatilia. Lakini Mungu amesema katika kukubariki nitakubariki. Yako magonjwa yamekung'ang'ania sio kwa sababu ya nini? Ni mikataba hiyo. Ukoo wetu sisi tunaomba utupe hiki, lakini ukoo wetu mwanzo mwisho tutakuwa tunakufa kwa pumu. Sawa? Manake watoto wote pumu lazima zipambane nazo. Hiyo ni roho, magonjwa ni roho hizi ambazo kwa vyovyote haziji hivi hivi. Kuna maridhiano kule yalifanyika ambayo wewe unayajua au huyajui. Sasa ukichukulia kirahisi rahisi unapata changamoto sana. Lakini leo tuko ndani ya ibada tunapeana maarifa kwamba inawezekana kweli niliingizwa huko nisikokujua. Uko ndani ya ukoo ambao wakifikisha miaka 40 tu lazima waachike. Yaani hakuna mwanamke aliyeolewa akafikisha miaka 42. Ikifika 30 na tu vurugu zishaanza. Mbona kijiko kimepotea? Sahani haionekani, vyombo kwenye kabati havieleweki. Mbona maji uchemshi? Yaani ni shida. Hata kama mwanaume umeoa ukawa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu utamwacha tu. Anakufuata, nipige, nipige uone. Anakugusa mpaka na bega, nipige, nipige. Sasa wewe si ndio mwamba, niguse uone. Yaani utapiga tu na ukimgusa hapo ameondoka, kwa sababu ni maagano kwamba miaka 40 hauvuki. Kunena kwa lugha utanena, lakini mkataba uko pale pale. Nimechoka mimi, napiganaga raundi 6 tu, mkataba unasema 10. Jamani, mimi nakimbiaga mwisho kilomita 1, wewe umesaini mkataba hapa ni kutoka hapa mpaka Nyabusozi, twende. Ulimi unataka kudondoka, twende. Maana mkataba ndivyo unavyosema. Sasa tunatakiwa kuvunja mikataba hii, tukatae mateso haya, maana Mungu si muongo, amesema hapo mwenyewe, katika kukubariki nitakubariki na tutateka malango ya nini? Ya adui. Lakini madhabahu hizi lazima tuzivunje, lakini hatuzivunji kilele mama lele mama. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana na awasaidie kwa hatua hii. Amen.